E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kwa masikitiko makubwa, tasnia ya habari imeweza kupata pigo lingine tena. Hii ni mara baada ya chombo cha habari cha Wasafi FM kuweza kutangaza kuwa kimempoteza mwandishi wake mahiri kabisa wa taarabu hapa nchini, anaitwa Dida Shaibu. Dida Shaibu ni mmoja kati ya waandishi ambao wameitumikia vyema tasnia ya habari kwenye kuhakikisha wanakuza vipaji mbalimbali vya wasanii, lakini pia kuweza kuburudisha umma wa Watanzania kwa kipindi kirefu kwelikweli, tangu alipokuwa kwenye chombo cha habari cha Times FM ambapo ndipo alikulia na ndipo ambapo aliweza kupata umaarufu wake hadi pale ambapo aliweza kujiunga na Wasafi FM na kuitumikia pia kwa ukubwa zaidi na kuendelea kufanya vizuri kwenye muziki wa taarab, lakini pia kwenye vipindi ambavyo vimekuwa vikisikilizwa sana kwa muda ule wa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 pale. So Dida Shaibu ndo hivyo amefariki dunia na mazishi yake yanafanyika tarehe 5 katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 za jioni. Chanzo cha kifo chake kwa mujibu wa mmoja kati ya watangazaji ambao wamekuwa wakifanya naye kazi tangu akiwa Times FM hadi alipojiunga na Wasafi Media, huyu ni Idris Kitaa, amesema nikinukuu kile ambacho ameweza kukizungumza wakati anafanyiwa mahojiano, amesema kwamba Dida Shaibu aliugua au alipata tatizo la vidonda vya tumbo, na baada ya hapo ndipo ambapo alipelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu kwa wiki 2 hadi 3 hadi umauti ulipomkuta akiwa anafanyiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ndio hivyo, taarifa ndio tumeweza kuzipata hizo za msiba huo, na ndio hivyo tunaendelea kufuatilia tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba tutaendelea kukutaarifu kwenye kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Tumeweza kushuhudia pia mastaa mbalimbali wakijumuika naye pale nyumbani kwake. Tumeweza kumuona aliyekuwa mume wake Kumbi la Moto, naye pia ameweza kuwasili msibani kwa ajili ya kutoa salamu za pole, lakini pia kujumuika na familia katika kipindi hichi kigumu. Tumeona pia msemaji wa klabu ya Dar es Young African Haji Manara naye pia amejumuika pale, Juma Lokole ambaye ni mtangazaji mwenzake na wengine wengi ambao wameenda kutoa salamu za pole, lakini pia kujumuika kwenye msiba huu mzito ambao umeweza kulikumba wimbi zima, lakini pia kuikumba nchi ya Tanzania kwa kuweza kupoteza mmoja kati ya waandishi mahiri kwelikweli kwenye tasnia ya uandishi wa habari na utangazaji. Amesaidia wengi na ameweza kuhakikisha pia mziki wa taarabu unaweza kusogea, lakini pia unapendwa kutokana na namna ya utangazaji wake, ubora wake kwenye kutangaza, ubora wake kwenye kuwasilisha matangazo, ubora wake kwenye kupromote vitu mbalimbali na vinginevyo kama hivi vingi. So tutamkumbuka Dida kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kusherehekea maisha yake kwa pale ambapo aliweza kuyafanya. Mungu aendelee kumlaza na mpe pumziko jema. Amina.